Shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amani iwe nawe na Mungu akubariki sana. Siku leo imempendeza Bwana niweze kusimama tena katika chaneli hii kwa ajili ya kutoa mafundisho ya tafasiri za ndoto na maana zake. Wewe ambaye unaota ndoto lakini haujui nini maana yake, ninaomba fuatana nami na Mungu atakubariki. Ipo ndoto hii ambayo watu wengi wamekuwa wakiiota lakini imekuwa ikiwasumbua sana katika nafsi zao. Wamekuwa wakikosa amani, wamekuwa wakiwa na mawazo, wamekuwa wakifikiria sana kuhusu ndoto ya namna hiyo. Ndoto yenyewe ni pale ambapo unakuta umelala alafu then unaota ndoto, unaona Biblia yako imeibiwa. Umeshika Biblia yako ambayo ni neno la Mungu, ukaona imeibiwa. Unaitafuta Biblia yako katika ndoto yako, unapata shida sana kuiona, unapata tabu sana kuiona. Ukiota ndoto ukiona umeibiwa Biblia, elewa kabisa yako mashambulizi ya kiroho makubwa na madogo. Hasa ukiota ndoto ukiona Biblia imeibiwa, hilo ni shambulizi kubwa sana la kiroho. Inawezekana ni mtumishi, mwinjilisti, mtume, nabii, mchungaji, mwalimu, muumini, mwana maombi, mwimbaji, lakini ukaona kwenye usingizi wako Biblia uliyoishika imeibiwa kwenye mikono yako, au tu imepotea. Unaitafuta mahali ulipokuwa umeiweka, nafsi yako inakwambia Biblia uliiweka hapa, lakini unashangaa katika usingizi wako Biblia hiyo hauioni. Sasa ukiota ndoto ukiona umeibiwa Biblia, hilo ni shambulizi la kiroho la maisha yako ya kiroho. Sasa watu wengi wakishaota ndoto ya namna hiyo, wataanza kuona kiu ya kuomba inapotea, wataanza kuona kiu ya kufungwa na inapotea, wataanza kuona kiu ya kumtafuta Mungu inapotea, wataanza kuona ule uwepo wa kuwa karibu na Mungu unaanza kupotea, wataanza kuandamwa na mambo ya kidunia, yale mambo yasiyofaa, yale mambo yasiyompendeza Mungu, utaanza kuona anatenda matendo maovu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho alikuwa ameshaonyeshwa kwamba, tunasema kwamba alipoona ameibiwa Biblia, manake alipewa taarifa mapema kwamba adui ameleta shambulizi kubwa la kiroho, ameleta shambulio kubwa la kiroho. Sasa hiyo inakuwa haina maana nzuri katika ndoto yako. Sasa ndoto nyingine ni pale ambapo ukaona katika usingizi wako ukaona unachapwa na baba yako wa kiroho, unachapwa na mchungaji wako, yani mchungaji wako anakuchapa, anakuadhibu katika usingizi wako. Ndoto hizi zote unapokuwa unaziona, elewa kabisa zinahusu matengenezo. Tunapoongelea matengenezo, tunaongelea kwamba ukae sawa na Mungu, manake haupo katika kusudi la Mungu ambalo ametaka uwepo, haupo katika njia ya Mungu ambayo Mungu ametaka uwepo. Ukiota ndoto ukiona unachapwa na babako wa kiroho, unaadhibiwa na babako wa kiroho, ndoto hiyo inaashiria kwamba njia zako haziko sawasawa mbele za Mungu, njia zako hazijakaa katika hali ya utakatifu na baraka. Unahitaji urudi kwa Bwana, ukae katika toba na rehema, ili Mungu aweze kukurehemu na kukusaidia. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo tunasema kwamba unaota ndoto wewe ni mfanyabiashara, lakini hii ndoto inahusu wafanyabiashara. Mfanyabiashara unajikuta umelala, alafu ukaota ndoto ukaona kuna kinyesi mbele ya duka lako, mbele ya biashara yako kuna kinyesi. Watu wengi nadhani watakuwa wanaelewa tafasiri yake ndoto ya namna hii. Ukiota kwenye ndoto yako kuna kinyesi mbele ya duka lako, maanake hiyo ni roho ya kukataliwa kwenye hiyo biashara, ni roho ya kuharibikiwa kwenye hiyo biashara. Maanake adui anaweka alama ya kukataliwa kwenye biashara yako. Watu utashangaa waje tena kwenye hiyo biashara, watu utashangaa wakutafute tena, utashangaa mipango yako mingi ya biashara inakuwa inarudi nyuma kwa sababu ulipoota ndoto ya namna hiyo, manake ni roho ya uchawi iliyopandikizwa kwenye duka ili kuroga watu, kuroga hiyo biashara, watu wasije, ushindwe kuongezeka na kustawi zaidi. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo tunasema kwamba ukaota ndoto ukaona unakunywa maji machafu kwenye usingizi wako. Ukaota unakunywa maji ambayo ni machafu, unakunywa maji ambayo si safi. Sasa ukiota ndoto ukaona unakunywa maji ambayo ni machafu, hiyo inaashiria kwamba maisha yako ya kiroho pia yamechafuliwa, maisha yako ya kiroho hayako safi.
Sasa hii ndoto pia inakuwa sio nzuri hata katika hali ya kimwili, hata afya yako pia inakuwa ina tatizo. Maanake dhambi ambazo unazifanya zitaenda kuleta madhara mpaka katika afya yako. Makosa ambayo unamkosa Mungu yataleta madhara mpaka katika afya yako, kwa sababu ukiota ndoto ukiona unakunywa maji machafu, hiyo ni roho ya dhambi. Unahitaji ukae katika toba, ukae katika rehema, ukae katika matengenezo mbele za Bwana. Uombe toba, ujitakase, ujioshe, uwe mtakatifu kama Bwana alivyo mtakatifu, kwa sababu ukiota ndoto na kunywa maji machafu, hiyo ni roho ya dhambi. Ukiota ndoto na kunywa maji machafu pia ni shambulizi la kiafya. Manake kupitia matendo yako maovu hata afya yako pia inaweza ikaharibiwa, hata afya yako pia inaweza ikavunjwa na kusambaratishwa. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo tunasema ukaota ndoto ukaona unaoga kwenye maji ambayo pia ni machafu. Achana na hii ndoto ya kunywa maji machafu. Hii ndoto nyingine ni pale ambapo unaona unayaoga yale maji machafu, unayaoga na hauna shida yoyote. Sasa hii hapa kuota ndoto unaoga kwenye maji machafu inaweza ikakuletea roho ya mashambulizi ya dhambi. Hiyo ni roho ya dhambi, kwa sababu ukiota unakunywa maji machafu ni roho ya dhambi. Ukiota unaoga maji machafu ni roho ya dhambi. Unahitaji ujitakase mbele za Mungu, ujisafishe, ukae katika hali ya utakatifu, ukae katika hali ya toba na rehema. Lakini ndoto nyingine ni pale ambapo tunasema unaota unatembea kwenye maji ambayo ni machafu, kwenye maji ambayo hayafai, maji machafu. Sasa ukiota ndoto ukiona unatembea kwenye maji machafu, kwenye maji ambayo ni machafu, kwenye matope, hii pia inaashiria matendo yako hayako sawa, matendo yako ni maovu, matendo yako hayastahili, hayafai, ni mtu wa dhambi. Unahitaji ujitakase mbele za Mungu, uombe toba, ukae katika hali ya utakatifu na usafi. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba pale ambapo ukaona unaota ndoto unalandalanda sokoni, unatembea katika soko pasipokuwa na taratibu ya aina yoyote, unajiona kabisa unazunguka sokoni, hauna biashara, hauna kitu unachoenda kununua, yani unajiona tu unazunguka sokoni. Hiyo ni roho ya kuchanganyikiwa kiuchumi. Maanake adui anajaribu kukuvuruga mambo ya kimaisha, na kuvuruga ukose dira, ukose mwanga, ukose hatua za kuiendea. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, usione ni ndoto ya kawaida. Elewa kabisa adui amepanga usipige hatua katika safari ya biashara yako, usipige hatua katika safari ya maisha yako, maanake adui anaiwinda hatima, anakuvuruga. Na wale wengi wakiwa wanaota ndoto za namna hii, angalia hata maisha yao yanakuwepo hayana utulivu, hayana mpangilio. Leo utamwona anauza mitumba, kesho utamwona kwenye daladala, kesho utamwona amefungua genge, kesho utamwona yupo kwenye vibarua, kesho kaajiliwa, yani hana utulivu. Sasa unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, maana yake ni Roho Mtakatifu anajaribu kukwambia utulize ufahamu wako, utulize akili yako, ili Mungu aweze kukupa mwanga wa kimaisha. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Aliyekuwa nawe ni kuhani Samuel Yosia. Jambo la kuzingatia hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza alama ya subscribe kuwa kwanza kupata mafundisho yetu. Lakini pia una ndoto, una maono, unahitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu hii, namba zetu za WhatsApp ziko hapo chini ya video, na Mungu akubariki sana. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, maranatha. Asante sana.